Laana yo, laana yo ya kijiji, hayo laana.
Odi. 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 Inaonekana hakuna mtu.
Hebu zunguka nyuma muangalie.
Hakuna mtu.
Sawa Shazi, itabidi baadaye uje umwangalie, kisha utamleta mahali ambapo mimi nitakwambia.
Nitafanya hivyo wewe princess wangu.
Yule si mtoto wa chifu yule? Amefuata nini tena nyumbani kwangu akiwa na mlinzi wake? Hao ndo amekuja kunikamata.
Laana yo, laana yo, laana yo ya kijiji, hayo laana, laana yo, laana yo, laana yo ya kijiji, hayo laana.
Ni kweli mimi niliwaambia wakatafute mtoto, lakini sikuwaambia wakatafute mtoto kwenye mizimu.
Ndiyo, matatizo yameshatokea. Tufanye sasa ili tumsaidie kakako.
Wamsaidie na nani? Wewe ndo wa kumsaidia. Mimi hayo hayanihusu.
Usiseme hivyo. Tambua yule ni kakako. Na jambo hili linaloendelea, wanaimaya wakijua kakako atatolewa kwenye kiti cha uchifu.
Hiyo mimi hainihusu kabisa. Tena hainihusu. Na kama atatolewa, atolewe tu. Tena unaweza kwenda. Na mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kwenda kuwatangazia wanaimaya wajue chifu wao ni mtu wa aina gani. Sasa nyinyi ndo mtakaochagua kusafirisha ama kuzika makaburi Msafi. Mwambie amechuma janga, atafutwa kula naye. Sijui umenielewa.
Mbona wamechelewa sana?
Ah, wanakuja.
Mwangele.
Inyae.
Princess, nimekuletea mgeni wako huyu hapa.
Vipi, umepatwa na nini? Mbona uko na vidonda?
Hapana, nilipanda juu ya mti nikateleza na kudondoka.
Je, haukuumia sana?
Nieleze ulichoniitia, ewe mtoto pendwa wa chifu wangu.
Sasa nashinda nini kumwambia? Mbona nimekuwa mjinga hivi?
Na kusikiliza, Princess wa himaya hii ya Mtama. Unahitaji nini kwangu mimi mtoto wa mwindaji?
Acha tu nimwambie.
Basi baada ya mjomba wako kuteuliwa kuwa chifu wa himaya hii, alikaa muda mrefu hakupata mtoto.
Hapo ikawaje?
Ikabidi waende kwenye mizimu ili wapate mtoto. Na huko kwenye mizimu walibahatika kupata mtoto, ila walipewa masharti.
Masharti gani walipata? Na huyo mtoto yuko wapi?
Huyo mtoto ndio yule Shida.
Shida.
Ila hayo masharti waliopewa walivunja, na ndio maana unaona leo kijiji kimepigwa na laana. Na hili jambo nalo kueleza hapa, nalijua mimi, wewe na Malkia. Hakuna mwingine yoyote anayejua.
Kwa tunafanyaje mama kuhusu ile swala letu?
Inakubidi wewe sasa uende ukasambaze uvumi. Unanielewa? Wanaimaya wote walijua hili swala. Alafu kutakapobaki nitamalizia mimi. Maana huu ndio udhaifu pekee wa kumuondoa kaka yangu kwenye madaraka.
Ndio maana nakupendaga sana mama yangu.
Sasa mbona unanao? Unaenda wapi?
Mama, supu ya mbwa unyoka ya moto mama. Ikishapoa inapoteza ladha kabisa. Lazima niende nikakinukishe.
We. Mwana yo. Hii. Huyu kama baba yake. Ai. Kaka unatoka. Kaka unatoka.
Ukitakacho unachopata sicho, huzuni nanyong'onyea. Oh, makosa yako
Ni kitu gani kinachokusumbua wewe binti ya chifu wangu?
makosa yako
Samahani kwa hiki ambacho nitakachokuambia, japo inakuwa vigumu kwa mimi mtoto wa kike kukueleza hivi.
yamepoza na wengine. Tabu
Ila naomba nikwambie tu kweli, nakupenda Mashaka. Naomba unikubalie ombi langu. Niko na hisia za mapenzi juu yako, na moyo wangu usiukatili, na kuhitaji zaidi. Wewe ndio chaguo langu, tafadhali nikubalie.
Sawa, nimekuelewa, ila namwogopa chifu wangu na siko tayari kumvunjia heshima chifu wangu.
Unamwogopaje baba yangu? Baba yangu hawezi nipangia mtu wa kunioa, na babangu hawezi ingilia maamuzi yangu. Nishakuwa mtu mzima, nahitaji kuwa na mtu, na mtu ni wewe. Kwako nimenasa kwa penzi lako, nakuhitaji. Tafadhali nakuomba nifanye niwe chaguo lako. Moyo wangu bila wewe kweli sitaweza, nakosa usingizi juu yako.
Sawa, nimekuelewa, ila naomba tuzungumze kesho, maana saa hizi kiza kimeanza.
Limwamu, naomba usije ukaniongopea ukanitumia na kuniacha.
Ukitakacho unachopata sicho,
Mayasa, siwezi nikakutumia na kukuacha, kwa maana wewe ni mwanamke mzuri sana katika hiki kijiji, na ndio mwanamke pekee ambaye mimi namhitaji na ninakupenda pia, ila naomba unisaidie jambo moja.
Jambo gani?
Naomba unisaidie kusambaza hizi taarifa katika hii himaya.
Taarifa ipi?
Naomba unisaidie kusambaza kwamba chifu ndio chanzo cha matatizo yote na ndio chanzo cha hii laana katika hii himaya.
Limwamu, una hakika na hayo unayoyasema?
Ndio na uhakika nayo. Na chifu yeye ndio alikwenda kwa mizimu kuomba mtoto na mizimu ikampatia chifu mtoto. Lakini baada ya kumpatia mtoto kuna masharti walikubaliana. Ilitakiwa chifu afuate yale masharti, lakini hakufuata masharti, akavunja masharti na akavunja maagano na makubaliano. Ikapelekea mizimu kukasirika na kusababishia kijiji chetu kuingia katika hii laana ambayo inaendelea sasa hivi. Kijiji chetu kina shida ya maji, kina matatizo ya ukame wa chakula. Yote chanzo ni chifu.
Sawa, sasa nikisambaza hizi taarifa na wakinisikia walinzi wa chifu, sintakamatwa?
Mayasa, hakuna mtu yoyote mwenye uwezo kukamata wewe. Mi nipo, nitakulinda. Na ukifanikisha hilo hivi karibuni unakwenda kuwa malikia, na mimi ndiye nitakaye kuwa mfalme wa hii himaya tukimaliza hilo swala. Au hutaki kuwa malikia eh?
Sawa.
Mkubali malikia wangu, ndio maana nakupenda.
ukitakacho unachopata sicho.
Oh, huzuni nanyong'onyea. Ah, oh, makosa yako yameponza na wengine, makosa yako.
Nyie, mbona mtoe heshima kwa Malkia?
Huyo Malkia yuko wapi?
Si ni mimi Malkia ajaye wa himaya hii.
Yaani wewe uje kuwa malkia kwenye himaya hii? Ama kweli ndoto sio lazima uote ukiwa umelala. Unaweza ukaota hata ukiwa umesimama kama hivyo ulivyosimama wewe.
Umekosa kazi za kufanya eh? Kama umekosa kazi za kufanya, njoo tusaidie kutwanga.
Yaani mimi ni twange hiyo kazi ya vijakazi wangu pale tu nitakapokuja kuwa malkia. Alafu tuachane na hayo, nimekuja na mambo haya mawili. Jambo la kwanza ni hilo, si muda mrefu nakuja kuwa malkia, na jambo la pili ni kuhusu yanayoendelea hapa himayani. Msababishaji ni chifu.
Kivipi awe chifu?
Alafu kwani leo umekunywa pombe gani? Mdibo, mnazi au laka?
Najua hamwezi kuniamini, ila huo ndio ukweli. Inavyosemekana, chifu amekosea masharti na kuvunja ahadi ambayo aliwekeana na mizimu baada tu ya kupatiwa mtoto.
Haya mapya kabisa.
Mimi huyu simwamini kabisa. Inawezekanaje chifu asababishe haya yote kwenye himaya hii?
Hivi nyie hamshangai jana chifu alivyosema anaenda kwenye mizimu kufanya matambiko? Je, mmeona mabadiliko? Basi mizimu imekasirika na kukataa hayo matambiko yao. Mkae mkijua habari ndio hiyo, na msisahau kuwa mimi ndiye malkia ajaye.
Hivi Atu, unamwamini kweli huyu?
Huenda maneno yake yana ukweli ndani yake. Hebu tuone.
Ukitakacho unachopata sicho.